Na kuamua kupanda miti 1,000 kuanzia leo, na zoezi litachukua kama wiki mbili, wakishirikiana na mamlaka za mkoa na halmashauri yetu. Lakini nimpongeze mwenyekiti wa mtaa. Sogea bwana, wakuone hapa. Umeona vitu vyake vutia hivi. Mwenyekiti kapendeza. Kwa hiyo na yeye ameniahidi swala sio kupanda miti tu, swala kupanda na kuitunza. Lakini tumshukuru Mheshimiwa baba yetu wa taifa, Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere, ndiye alianza kupanda miti Dodoma. Bila Mwalimu Nyerere kupanda miti Dodoma, Dodoma isingekuwa katika mazingira kama haya. Dodoma ilikuwa ni jangwa, lakini yeye aliamua toka miaka 40 iliyopita apande miti Dodoma. Marais wengine wote nao walifuata njia hiyo hiyo. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli na yeye yuko mstari mbele kwenye mazingira na ametoa agizo tupande miti, tupande miti, nchi iwe na uhakika wa kuwa na mazingira mazuri, akifuatiwa na makamu wake wa rais Mama Samia Suluhu. Nawapongeza tena NBC kwa namna walivyojitolea, na serikali nayo mkakati mkubwa sana. Taifa bila kuwa na miti, taifa litaangamia. Toka mwaka 1990 mpaka leo, mpaka mwaka 2010, kipindi chote hicho Tanzania imepoteza misitu takriban hekta milioni 8. Na hekta milioni 8 ni hatari. Ni hatari kubwa sana kwa taifa. Tuwasihi wananchi watumie nishati mbadala. Serikali sasa hivi inaandaa utaratibu wa kupeleka gesi vijijini na majumbani ili wananchi sasa tuepuke kutumia mkaa kama njia ya nishati ya kupika vyakula majumbani mwetu. Nashukuru sana, asanteni. Twendeni tukapande miti sasa.